Na hilo tendo kwa sababu tumejichafua. Bwana asifiwe. Yaani tumejichafua ni kama tena anatuambia ya kwamba, yani unafikiri mimi nina njaa ya sadaka sana? Unafikiri mimi nina njaa ya shilingi 50 yako? Unafikiri nina njaa ya kuku wako? Hapana. Lakini anasema utakaposonga mbele yangu, kwa sababu mikono yako imejaa damu, mikono yako yani imejaa uchafu, Mungu anasema ataugeuza uso wake asikuone. Bwana asifiwe. Kumaanisha nini? Nataka nikwambie kwamba mpendwa, tujaribu sana tuishi maisha ya utakatifu. Tujaribu sana tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maana utakatifu ni mojawapo. Bila utakatifu hata kumuona Mungu hatutamuona. Maana tumejichafua, mikono ni michafu, miguu ni michafu, mioyo imejaa, Macho yamejaa. Yaani tupo mpaka tunapotokea mbele ya Mungu, mpaka Mungu anajificha. Anajificha maana akikuangalia unapiga makofi vizuri, unaimba vizuri, ha? Lakini masengenyo yenye uko nayo, aya, yanakufanya yanachafua mdomo wako, inachafua ulimi wako. Alafu cha ajabu zaidi hata unasema mchungaji, hiyo ni mbaya kabisa. Yaani unaonekana akiangalia ulimi hivi, Mungu anatamani aukate autupe mbali, lakini anakuacha tu kwa sababu ya neema. Nawe tena unaingia katika nyumba ya Mungu, nami ninaingia katika nyumba ya Mungu. Wengine hata labda tunasimama katika madhabahu kama hivi, labda tunafanya ibada, tunaongoza maombi, tunafanya ibada, lakini Mungu anapotutazama hivi anatamani autoe uso wake, anatamani aangalie kando asikuone. Maana akikuangalia vile jinsi unang'ang'ana kuharibu nyumba ya mtu mwingine, Mungu anakuangalia anasema ah ah. Akiona tu umeleta 1000 yako moja kama sadaka, anatamani aangalie kando. Mungu anaponitazama mimi Priscilla, mtumishi ambaye ninafanya kazi yake, anapotazama utakatifu wangu, anatamani aangalie kando, asisikie hata nataka kusema nini. Hataki asikie. Maana akinitazama hivi, waume wa wenyewe, hey, usiseme. Bwana asifiwe. Anaangalia hivi anasema hapana, yeye ni hivi. Akiangalia, yani nimesimama mbele yake lakini utakatifu sina, hata sifanani nao kabisa. Niko mbele ya madhabahu lakini labda mume wangu angewekwa pembeni aulizwe, atasimulia mambo ya ajabu, atasimulia mambo ya kusikitisha, ama labda hata analia sana, anahuzunika kwa sababu yangu. Utakatifu. Mungu ananiangalia anasema, huyu hata sina mengi, huyu sina mengi, ninauficha uso wangu. Nataka nikwambie Mungu tu wa Mungu, Mungu anapoficha uso wake, anapoangalia kando, inamaanisha haumpendezi. Wacha tu tuambiane ukweli. Bwana asifiwe. Haumpendezi, maana ndiposa anajificha kando, hataki hata kuone. Anasema usiniletee sadaka, hata sadaka sizihitaji. Bwana asifiwe. Fikiri sauti yangu inaweza fika mbali, ama ni vile naongea utakatifu. Amen. Ama ni vile ni utakatifu. Hii nitasema. Hii nitasema maana sitaki nitoke hapa. Halafu huwa saa zingine nahukumika. Maana Mungu anaposema mbona hili hujasema? Mbona hili hujasema? Nasikia nakosa amani. Kwa hiyo leo nimeamua kusema, nasema naongea kama ndugu ili tumuone Mungu. Anapotazama Mungu anahuzunika. Anahuzunika jinsi ulivyo. Anaangalia, ai, hapana, huyu hanipendezi, huyu hanifurahishi. Tena na ati naye tena anaomba baraka naye. Anaomba baraka na tena yuko hapa anamwombea mwenzake maombi mabaya. Anamwombea mwenzake maombi mabaya, akikaa mbali anamwongea kwa ubaya. Alafu naye ako mbele, naye amekuja kutoa sadaka. Anatokea mbele ya Mungu. Mungu ataficha uso wake ndugu yangu. Mungu ataangalia kando, hataangalia vile ambavyo unaenda, hataangalia matendo yake, atayaona, ataona matendo yako ama yangu, Mungu atashibana nayo na atakuacha uende peke yako. Na unajua kuna hasara sana unapotembea peke yako. Jambo lingine la tatu, Mungu anapenda mtu ama anapendezwa na mtu anayeishi maisha ya kutubu na kuacha dhambi. Mambo mawili. Kutubu, anapoongea amani nitafutie Luka 15:7. Kutubu na kuacha dhambi. Maana wapo watu ama tupo sisi wa Kristo tunaoweza kutubu. Si nimefanya jambo, nimefanya dhambi, ninatubu leo. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Tumeambiwa Mungu ni wa rehema sana. Mama ametuambia Mungu, ai Mungu.
Mungu ni wa rehema, maana kuna wengine tungepewa nafasi ya Mungu, ai, wengine wangekuwa hawapo duniani. Maana akikosea mara ya kwanza, ya pili, unasema huyu aende. Lakini Mungu ni wa rehema. Tunapofanya makosa na tukitubu, Mungu akitusamehe, basi acha kabisa. Nisomee hiyo Luka 15:7.
15:7 kitabu cha Luka inasema hivi: nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja na kutubu.
Yes. Nawaambia. Yes. Amen. Fungua tu Mwanzo hapo tunapoendelea. Mungu anafurahia, hata mbinguni kunakuwa na furaha. Ndiposa tunapoweka mikutano ya Injili na mtu mwenye dhambi mmoja aje atubu na aombe wokovu, mbingu inafurahia. Kwa hiyo Mungu huwa anapendezwa na mtu anayeishi na maisha ya kutubu. Kukosa nayo utakosea, maana wewe mwanadamu, mimi ni mwanadamu, utakosea. Lakini Mungu anafurahishwa na mtu anayekuja na atubu, aseme kweli Mungu, mimi nimekosea, nisamehe. Hiyo huwa inamfurahisha Mungu sana. Mungu anapendezwa na mtu wa namna hiyo, maana anajua tupo duniani bado hatujaingia mbinguni, na dunia ina mambo mengi mengine hata labda hukukusudia kufanya, hukusudia ufanye, lakini utajipata tu uko katika hali hiyo. Lakini inapotokea tunaambiwa kwamba unafaa utubu, na mbingu inafurahia hata mmoja tu. Yaani kati yetu mtu mmoja tu aseme mimi ninatubu kwa sababu nimefanya kitu fulani kitu fulani, mbingu inafurahia kuliko hata wale 99 ambao ni watakatifu. Huyo mmoja inamfurahisha Mungu. Mwanzo 4:7 inasemaje?
Mwanzo
4:7.
Mwanzo 4:7.
7.
Biblia takatifu linasema hivi: kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotubu, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Amen. Kwa hiyo baada ya wewe kutubu, hata siku ya leo naamini Mungu ya kwamba leo tutatubu dhambi zetu, makosa yetu tutatubu. Lakini tujapomaliza kutubu, Biblia imetuambia dhambi inatungojea pale mlangoni. Pale mlangoni. Si leo umetubu, Mungu nisamehe kwa sababu jana nimefanya hivi na hivi. Dhambi inakungojea pale mlangoni. Mungu nisamehe kwa sababu jana nimemwongelesha mtu vibaya. Lakini